Tutapambana na tutashiriki, na tumelionyesha hili wazi kabisa. Asanteni sana wanachama na viongozi wa ACT. Kwa hakika siku ya leo naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake kwamba leo tunasimama hapa mbele ya viongozi wetu wa chama, mbele ya mwenyeji wetu mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, mbele ya wateule wabunge wetu wengi wa Dar es Salaam na wa maeneo mengine ambao wamefika hapa, mbele ya wanachama wetu wapenzi madiwani na mbele wapenzi madiwani, mbele ya taifa hili la Tanzania kwamba tumeteuliwa rasmi na INEC kuwa wagombea katika kinyang'anyiro cha kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile makamo wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwetu sisi hili ni la kumshukuru Mungu, hasa baada ya vikwazo vikubwa ambavyo tuliwekewa sisi. Nadhani walituogopa sana, lakini tulipambana kwa pamoja na tumeshinda. Naomba nichukue fursa hii kumpongeza sana kiongozi wetu ambaye ni mgombea wa urais Mheshimiwa Mpina. Kwa kweli yeye alikuwa anatutia moyo muda wote na anasema we shall overcome. Na kweli tume overcome vizingiti vyote na tumekuwa washindi na tunakwenda kuwa washindi katika uchaguzi huu. Kwa kweli leo si siku ya kuongea sana, ila ilibidi tutukutane kwa hamu yetu kubwa na nyinyi, na nyinyi najua mna hamu ya kutusikia, angalau basi kutuona wagombea wenu baada ile mapambano marefu ambayo tulikuwa nayo na makubwa sana. Sasa naomba niseme kwamba timu hii ya mgombea urais na mgombea wa makamu wa rais na timu zao za kampeni pamoja na timu zetu za majimbo zote tumekuwa tayari mapema sana, tuko tayari hivi sasa na tutaendelea kuwa tayari kuhakikisha kwamba tunachanja mbuga kwa siku hizi ambazo wameamua kutupa na kuhakikisha tunaleta ushindi na kumweka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka kwenye chama cha ACT Wazalendo. Naombeni msiwe na wasiwasi, sisi ni washindi. Na kwa kampeni za ugombea wa urais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo tunaanza rasmi. Najua kampeni za wabunge na madiwani zinaendelea kote, na tunaomba tuwatie moyo waendelee, tunakuja kuwaunga mkono, kuwanadi wagombea wetu wote. Tutakwenda sambamba kuhakikisha tunaleta viongozi bora, wabunge bora, madiwani bora, rais bora, makamu wa rais bora katika nchi hii ya Tanzania. Viongozi ambao watakwenda kuiondoa Tanzania, kuiweka Tanzania ambayo itakuwa bora na ina maslahi kwa watu wote. Baada ya haya machache kwa leo, kwa kweli kama nilivyosema, mie sio mzungumzaji, nimesimama hasa kwa ajili ya kumkaribisha ndugu yangu Mheshimiwa mgombea urais, rais ajaye, hatuna mashaka kabisa na hili, kwa Oktoba 2025. Ndugu yangu Mpina, karibu sana uongee na ndugu zetu na viongozi wetu ambao wamejitokeza na waandishi wa habari.